Shosti tuseme.
Haya, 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 wafanya biashara wenzangu, njoni, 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 njoni hapa tuongee. Leo tuongee knowledge ndogo kuhusu branding. Mimi nitashare ninavyojua na pia nitatamani sana na wewe uniambie unavyojua. Branding kwenye biashara ni kitu muhimu sana, ehe. Na watu wengi sasa hizi tumekuwa awareness na watu wanakuambia tunafanya branding, tukufanyie branding ya ofisi yako, tufanyie branding ya kitu gani. Lakini watu wengi kinachokuja akilini kwako unahisi branding ni kupakiwa rangi za kampuni unazozichagua. Unahisi branding ni kuwekewa tu logo ambayo ya design ya logo unayoitaka. Unahisi branding ni kuwa na business card. Unahisi branding ni kuwa na vipeperushi. Unahisi branding ni vile ambavyo watu wanavaa kwenye ofisi yako na kadhalika. Yes, all of those items tunasema ziko ndani ya compact, I mean, tunaweka kwenye file moja na kusema hizo ni brand. Lakini nikwambie kwamba branding ni zaidi ya hicho tulichokisema hapo. Yes, hivyo ni vipati tu vidogo kwamba unatakiwa uwe na logo kwenye biashara yako, sawa. Unatakiwa uwe na uniform kwa wafanyakazi wako, sawa. Unatakiwa uwe na rangi za kampuni, magari yako na kadhalika, yanatakiwa yote yanene lugha moja, sawa. Lakini je, unajua branding ni beyond that? Beyond that maana yake ni nini? Ni kwamba mbali ambako story gani kampuni yako inauza, story gani biashara yako inauza, what is your slogan? Muda mwingine tunaweza tukasema what is your story you wanna tell, sawa. Labda biashara yangu mimi inauza jiamini, wewe ni mrembo, nauza vipodozi, right? Na ninaiportray vipi kwa wateja wangu? Je, watu ninaotumia kwenye matangazo yangu wanaendana na hicho ninachosema? Je, matangazo yangu ninayoyatumia like videos na kadhalika vinasema story hiyo hiyo? Let's say mfano wa kampuni kubwa sana ambayo tunasema let's say Coca-Cola. Matangazo yote ya Coca-Cola ukiangalia yana furaha na yote kuanzia picha, kuanzia video na kadhalika. Kwa nini? Kwa sababu wao most of the time wanataka watu waburudike na kinywaji chao. Twende kidogo tena, matangazo ya Nike wanaishi na ile just do it, ni kuencourage watu kufanya na kufanya na kufanya zaidi. Yes, hawasemi nunua t-shirt yetu, nunua kiatu chetu, nunua sijui kitu fulani. Wanasema just do it. Just do it inamaanisha ni branding message ambayo they live on. That is my knowledge about the branding, kwamba muda mwingine ni kitu ambacho unataka kukiportray kwa wateja wako. Yes, watu wengine wanasema mbona hiyo ni marketing. Marketing ni strategy ya kufanya branding iendelee kuishi. Marketing ni vile ambavyo unataka kufanya branding yako iendelee kusurvive. Then unakuja na marketing strategy, unakuwa na marketing places, unakuwa na watu ambao wanafanya promotion na kadhalika. Lakini branding, it's all the message that your business carried, right? Message ambayo biashara yako inabeba. Sasa wewe mfanya biashara mwenzangu, message yako ni ipi? Ehe, ukishajua message yako ni ipi, then iportray kwenye vitu vyako, matangazo ya video, ya picha na kadhalika, then boom, umefanya branding. Hiyo ni knowledge ndogo sana kuhusu branding. Natamani watu wa branding watuambie knowledge kubwa zaidi. Kisses and kila laheri kwa mfanyabiashara mwenzangu.